Warahmatullahi wabarakatuh. Mtume Muhammad. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha sote kushiriki katika hafla hii muhimu ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sherehe ambazo mwaka huu zimebeba ujumbe maalum, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amani. Naomba kumshukuru sana Sheikh Walid Alhadi Omari, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na Baraza Kuu la Waislamu mkoa wa Dar es Salaam kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla hii kusherehekea Maulid an-Nabii. Ni heshima ambayo ni kubwa sana miongoni mwenu mimi kuweza kushiriki na ninyi katika hili tukio tukufu na kutafakari maisha na mafundisho ya mtume wetu Muhammad, ambaye ameendelea kutuhamasisha kuwa watu wema, kufanya mema na kumwabudu Allah. Ilikuwa ni jambo gumu kidogo kwangu Sheikh Walid aliponipigia simu na kuniomba niwe mgeni rasmi katika hadhara hii. Mimi nimezoea kuwa upande ule, sio upande huu, kwa sababu mimi ni mpokeaji zaidi wa mafundisho, sio mtoaji. Kwa hiyo nikamuuliza nizungumze nini na Waislamu ambao elimu yao pengine ni kubwa zaidi ya bahari. Akaniambia tafuta cha kuongea ili mradi unafanya ulinganifu wa kazi na maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amani ya wakati ule na amani ya wakati huu wa sasa. Kwa hiyo ilibidi nifanye kautafiti kadogo ili nijifunze mimi mwenyewe na vile vile niwe na machache kidogo ya kuweza kuongea na ninyi kuhusu nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika amani ambayo ipo hapa Tanzania, vile vile katika amani ambayo ipo duniani kote. Nimetafakari sana kuhusu ujumbe huu ambao unatutaka sisi sote tutafakari amani, turudi nyuma na kuangalia maisha na matendo ya mtume wetu, namna alivyosimamia amani, ili tuweze kuendeleza amani ambayo ipo hapa kwetu. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya, nitapitia tu baadhi ya matukio na matendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao yalikuwa yanampambanua kama ni nabii anayesimamia amani. Na wote mtakubaliana na mimi kwamba Quran tukufu, Suna za Mtume Muhammad ndio mfumo wa maisha yetu. Sisi ambao ni wanasheria tunaamini kwamba sheria huwa zinapata nguvu kama jamii ina maadili, na maadili yanapatikana katika mafundisho ya Quran, vile vile suna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kupitia tu katika matukio ya zamani ambayo mimi naamini bado yanatakiwa kutuongoza hivi leo katika masuala ya amani. Kuna mwandishi mmoja mwanazuoni ambaye aliandika makala ambayo yana ukweli kabisa. Alisema mbinu alizotumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutatua mizozo, kutoelewana, ilikuwa ni ya kisayansi na yenye ufanisi mkubwa na zinaweza kutumika katika karne hii ya 21 kuendeleza amani na kuitayarisha dunia kukabiliana na changamoto za dunia ya sasa. Kwa hiyo tangu wakati ule alichokuwa anakifanya bado tunaweza kuendelea kukifanya na kuleta amani katika nchi yetu. Mfano wa kwanza ambao umetajwa siku zote ni Suratul Hud aya ya 118 ambayo Mwenyezi Mungu anasema, Kama angependa, angeweza kabisa kutuumba sisi wanadamu kuwa taifa moja, umma mmoja, dini moja na hata dhehebu moja. Aya hii inatukumbusha kuwa mathalan Tanzania tungekuwa ni watu wa kabila moja, dini moja, dhehebu moja, hili lisingeweza kuzuia uwepo wa mawazo na maoni tofauti. Cha muhimu kinachotakiwa ni binadamu kuunganishwa na amani. Kwa hiyo unakuta katika aya ya Qurani inaanza kwa kutuambia kwamba Mwenyezi Mungu ametuumba tukiwa na utofauti, lakini tunaunganishwa na amani ambayo ndio inatuwezesha kuishi na kushirikiana katika nchi moja ambayo kwa mfano kwetu ni hapa Tanzania. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa kadhaa ambazo zilikuwa ndio zinajenga amani wakati huo, na hizo sifa tukizifata sasa hivi zitatusaidia kujenga amani. Na katika wiki hii hizo sifa tumekuwa tukizitaja katika sherehe hizi za Maulid. Sifa ya subira ni sifa ambayo ni muhimu sana. Unachokozwa lakini unakuwa na subira. Ustahimilivu ni sifa ambayo alikuwa nayo. Uvumilivu wa hali ya juu na kupenda maridhiano kama msingi wa amani. Kwa hiyo hizi sifa tunatakiwa tuwe nazo siku zote, kwa sababu ndio sifa ambayo mtume wetu Muhammad alikuwa nazo, ambazo zilimsaidia sana kuleta amani wakati huo, na zinaweza kutusaidia sisi wakati huu kuleta amani. Mfano mwingine ni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka 13 akiwa bado anaishi Maka. Wakati huo Waislamu ni wachache, na alikuwa kabla hajapewa utume. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Waislamu. Walichukiwa, hawakutakiwa, walitengwa na kudhulumiwa na matajiri wa Maka. Hiki kipindi kilihitaji subira, ustahimilivu, uvumilivu dhidi ya uchokozi, na hizi sifa ndio zilisaidia dini ya Kiislamu isipotee katika hiki kipindi, kwa sababu hiki kipindi Waislamu wangeweza kuangamizwa wote, kwa sababu walikuwa ni wachache na wasiokuwa Waislamu wajahilia walikuwa wengi, lakini ni ustahimilivu ndio ulitoa nafasi ya dini changa kuweza kukua. Kwa hiyo pamoja na manyanyaso hayo yote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakataza kabisa wafuasi wake wasilipize kisasi. Alisisitiza mabavu yasitumike kujilinda wala kujitetea. Mateso yalipozidi, Mtume aliona ni bora kuhamia Madina badala ya mapambano. Kwa hiyo amani wakati mwingine unaipata unapoona shari, unarudi nyuma kidogo ili upate nguvu za kuweza kuja mbele. Kwa hiyo anatufundisha hivyo kwamba unakutana na shari mbele yako, badala ya kusema hapa patachimbika, unarudi nyuma, unajipanga ili unakuja kukabiliana na hiyo changamoto. Kwa hiyo alivyoamua kuhama kutoka Maka kwenda Madina, inatafsiriwa kwamba ni mfano bora wa udumishaji wa amani. Na busara zake na subira zake zinaonekana vile vile kwamba endapo angeamua kupambana wakati huo Waislamu wakiwa wachache, dini ya Kiislamu ingetokomezwa kabisa. Kwa hiyo hiyo ni busara ambayo imesaidia dini kuweza kukua ikitokea Madina, na ndio maana ni dini ambayo ina wafuasi wengi sana hapa duniani. Na hata aliporudi kutoka Maka akiongozana safari hii, aliporudi kutoka Madina kurudi Maka akiwa na jeshi kubwa lenye nguvu. Mwenye nguvu siku zote ana uwezo wa kuwamaliza wachache. Aliwakataza Waislamu wasilipize kisasi, na hiyo ilisaidia vile vile kupata wafuasi wengi ambao waliona kweli hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hayo mafunzo ni baadhi ya mifano ambayo hata leo tunaweza kuitumia Katika kuendeleza amani. Vile vile mtafahamu kwamba ziko hadithi nyingi ambazo zinamtambulisha Mtume Muhammad kama aliyetanguliza tahadhari kabla ya kuwa na kitendo chochote cha uvunjifu wa amani. Alikuwa ni mtu wa tahadhari kubwa. Kwenye masuala ya amani, tahadhari ni muhimu. Na siku zote kuna hadithi moja iliyopokelewa na Bukhari na Muslim ambayo nimejaribu kuitafsiri, inasema: usijitayarishe kupambana na maadui zako, mwelekee Mwenyezi Mungu na usali ukiomba kuwa miongoni mwa wale wanaoishi na wengine kwa amani. Na kama ikifikia hatua ni lazima upambane na adui, uwe na subira na ufahamu kuwa peponi ni karibu kwako kama ncha ya upanga. Hiyo vile vile ni muhimu sana katika tahadhari. Unapokutana na hatari, unachukua tahadhari, usijiingize katika mapambano bila kumtafakari Mwenyezi Mungu, bila kuomba Mwenyezi Mungu dua na kujiuliza, je, kuna haja ya kuendelea na mapambano au hapana? Hiyo ni dalili nyingine ya kuonyesha amani ambayo ilikuwa wakati huo, ambayo ndio ilisaidia kujenga dini ya Kiislamu ilivyokuwa bado ni changa. Zipo simulizi nyingi kuhusu uvumilivu na ustahimilivu wake, kupenda amani, na alijaribu kila mara kutokubali kuvutwa kwenye magomvi, hata pale anapochokozwa alikuwa anakataa kabisa kuvutwa katika magomvi. Na kuna kisa kimoja cha mwanamke mmoja mzee, inasimuliwa kwamba alikuwa na tabia ya kumtupia Mtume Muhammad takataka kila mara Mtume anapopita mbele ya nyumba yake kuelekea msikitini. Ilikuwa ni kawaida ya yule mama mzee, anatupa takataka, anamwagia anapoelekea msikitini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuonyesha hasira wala hamaki. Siku moja Mtume alipopita mbele ya nyumba ya yule mama, alishangaa hakumwagiwa takataka. Alipouliza akaambiwa kwamba yule mama ni mgonjwa, yuko kitandani. Mtume alisisitiza kwenda kumjulia hali, akaenda kumjulia hali na akampa msaada. Sasa hizo ndio tabia za mtu ambaye anachokozwa, anadhalilishwa, lakini halipizi kisasi. Na ni mfano wa ujenzi wa amani ambao mpaka leo bado unatusaidia. Kuna kisa kingine cha Mwarabu wa kabila la Zubeidi kutoka Yemen, ambaye wakati huo alikuwa akileta biashara zake Maka na kuwauzia wakazi wa Maka. Hadithi hii vile vile inatupa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hakukubali dhulma, hakukubali dhulma. Sasa yule Mwarabu wa kabila la Zubeidi kutoka Yemen alipopeleka bidhaa zake kuuza katika mji wa Maka, njiani akakutana na Mwarabu wa kabila la Quraysh aliyemwambia amuuzie bidhaa na malipo yake atapata kesho. Mzubeidi yule aliamini kuwa Wakureishi wa Maka ni kabila linaloheshimika na kuaminiwa, na hizo fedha zake atalipwa bila wasiwasi kesho yake. Siku ya kulipwa ilipofika, Mzubeidi alishuka pale Mkureishi alipomwambia kuwa hakuwahi kuchukua bidhaa yoyote kutoka kwake, na alipowaendea viongozi wa kabila la Wakureishi walimpuuza na kumfukuza alipoenda kulalamika. Siku iliyofuata yule Mzubeidi alikwenda mbele ya Kaaba, akasimama mlangoni na kuvua shati huku akiimba mashairi kwa sauti, akiwakumbusha watu wa Maka kuwa wao walikuwa wakiaminika kwamba ni watu wenye heshima, watu walio na maadili, na imekuwaje yeye anaonewa na kukandamizwa wakati wao hawatoi msaada wowote. Hilo tukio liliwafedhehesha sana Wakureishi wa Maka. Waliitisha mkutano kushughulikia tatizo hilo. Baadhi ya vijana waliohudhuria mkutano huo alikuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana mwingine alikuwa Abubakar bin Siddiq, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake.
Mkutano huo ulizaa muungano wa wapenda haki, muungano wa wapenda haki, Hilf al-Fudul. Ule muungano au kiapo cha watu wema ni muungano ambao Mtume Muhammad baadaye alikubaliana nao. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, akiulizwa achague nini kati ya zawadi ya farasi mwekundu au mkataba wa wapenda haki, akajibu kwamba angechagua mkataba wa wapenda haki. Huu ujumbe ni ujumbe wa amani. Haitakuwepo pale ambapo kuna dhulma. Amani haitakuwepo pale ambapo kuna dhulma, kuna uonevu, kuna ukandamizaji. Unachukua bidhaa hutaki kuzilipia, unakopa fedha, baadaye unasema mkopo ulikuwa chechefu, unatafuta mbinu mbalimbali za kutolipa ule mkopo. Vitendo hivyo ni uvunjifu wa amani na vyanzo vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuleta athari ya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo hilo vile vile ni fundisho kwetu tunapofanya biashara, tunapofanya mahusiano ya kijamii, tuhakikishe tunapenda haki na tuhakikishe kwamba tunalipa madeni yetu. Sasa huu muungano wa wapenda haki ulikuwa na mambo kadhaa ambayo nadhani bado ni muhimu hadi leo. Kwanza, ilipiga marufuku mtu yeyote kuteswa, kukandamizwa au kuonewa bila kujali kama ni mzawa wa Maka au ni mgeni kutoka nje ya Maka. Hili ni kweli hadi leo. Nafasi vile vile haitatolewa kufanya ukatili. Ukatili ulikataliwa. Ukatili wa aina yoyote hautapuuzwa na hatua zitachukuliwa, ule mkataba ulisema. Mkataba vile vile ulisema kwamba haki za wanyonge zitapiganiwa hadi wanyonge wapate haki zao. Ukiangalia masharti ya mkataba huu bado ni muhimu hadi leo. Wanyonge wapewe haki zao na wanaostahili haki wapewe haki zao. Mfano mwingine wa Mtume Muhammad kwamba ni mpenzi wa amani ni mkataba wa Madina. Wengine wanaita katiba ya Madina. Huu mkataba unampambanua Mtume Muhammad kuwa ni kiongozi aliyekuwa tayari kuongoza watu wa dini, kabila na rangi mbalimbali waweze kuishi pamoja kama tunavyoishi pamoja hapa Tanzania. Tunayo katiba ya nchi, tunayo sheria ya nchi. Sasa katiba ya nchi inasaidia sisi tuweze kuishi kwa amani. Sasa wakati ule wa Madina, kupitia mkataba wa Madina, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kujenga jamii ya Madina yenye umoja na mashirikiano, kwa sababu ilikuwa ina watu wa makabila na dini mbalimbali. Kulikuwa na wahamiaji kutoka Maka, Muhajirina walikuwa pale. Yalikuwepo makabila ya Waarabu wa Madina na yalikuwepo vile vile makabila ya Wayahudi wa Madina. Katika kipindi hicho cha mwaka wa kwanza wa Hijra, kipindi ambacho dini ya Kiislamu ilikuwa inakabiliana na tabia na taratibu za kijahilia, magomvi yalikuwa ni mengi sana, na inasemekana ilikuwa ni rahisi sana amani kupotea, kwa sababu mtu kutoka kabila moja akigombana na mtu kutoka kabila nyingine, vita ambavyo hutokea vingeweza kudumu hata miaka 10 au zaidi. Aliliona hilo na akaanzisha huo mkataba wa Madina ambao uliwawezesha wakazi wote wa Madina, dini, makabila mbalimbali waweze kuishi kwa pamoja kama ambavyo tunaweza kuishi hapa Tanzania chini ya katiba na chini ya sheria ambayo imetuwezesha kuishi pamoja. Sasa huo mkataba wa Madina umetajwa kwamba ni moja ya katiba za zamani sana ambazo zinaonyesha umuhimu wa amani, kwamba inawezekana kabisa watu wa dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, makabila mbalimbali, rangi mbalimbali kuweza kuishi kwa amani katika sehemu moja, lakini kwa kufuata masharti. Sasa ule mkataba wa Madina uliweka vipengele muhimu vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, Waislamu na Wayahudi wa Madina wataishi kama jumuiya moja. Kwa hiyo yale makabila yote na dini zote zilizokuwepo Madina ziliitwa ni jumuiya moja. Pili, kila jumuiya, yani makabila ya Waarabu na makabila ya Wayahudi, ifuate imani yake bila kuingiliwa na wengine. Kwa hiyo Mtume Muhammad alitoa uhuru wa kuabudu na aliulinda na kuutetea, kama ambavyo katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa huo uhuru. Tatu, endapo kunatokea migongano na jumuiya nyingine kutoka nje ya Madina, kila upande usaidie mwenzake kukabiliana na huyo mvamizi. Kwa hiyo unaona aliweka msingi wa umoja na kushirikiana katika kukabiliana na maadui. Nne, endapo mji wa Madina unashambuliwa, kila upande ujitokeze kuulinda mji. Kwa hiyo unaweza kuona katika mji wa Madina kunaanza kuwa na serikali ambayo inasimamia amani na inaweza kutetea wanajumuiya wote ambao walikuwa wakiishi Madina. Sita, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa na mamlaka ya mwisho katika kutoa uamuzi kuhusu migogoro. Kwa hiyo kulikuwa kuna mfumo wa utoaji haki na mahakama ya juu kabisa ilikuwa ni yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaweza kuona huo ni mfano, na ipo mifano mingi sana ambayo wiki nzima tumekuwa tukiisikiliza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa amani, na ndio maana dini ya Kiislamu tunasalimiana kwa asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na unaposilimu maana yake unaingia katika dini ya amani. Unapokuwa Muislamu wewe unaanza na amani, ndio kitu cha kwanza kabisa, kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Sasa mwisho kabisa, pengine niseme tu kwamba Tanzania tuna sheria nyingi sana. Tuna ngazi mbalimbali za mahakama zinatoa maamuzi. Sasa sheria haitakuwa na nguvu kama hakuna maadili. Na nadhani huo ujumbe ndio ujumbe ambao tunaupata kila siku, kwamba nenda katika jamii yoyote, unapoona kwamba kuna sheria nzuri haitekelezwi, jue hapo kuna mapungufu ya maadili. Ukiona mji umechafuka, ni mchafu, lakini kuna sheria nyingi zinazosimamia usafi, ujue kwamba kuna mapungufu ya uadilifu. Bila uadilifu, sheria haitakuwa na nguvu. Na ndio maana tunaposema kwamba Tanzania ni nchi ya amani, inatokana na kwamba sisi ni waumini wa dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali. Huo ni msingi muhimu katika kutunza amani, kwa sababu usipokuwa na dini, usipokuwa na imani, hutakuwa na nguvu yoyote ya kulinda amani. Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa ya kutuleta hapa Mnazi Mmoja kuadhimisha maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mchango wake endelevu katika amani ya dunia na amani ya Tanzania. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni hotuba nzito iliyojaa.